Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Katika tabia ya wanadamu ni kuwa wamepewa maumbile ya kuchoka. Maumbile haya ya kuchoka ndio wakati Ramadhani kila inaposonga unakuta pia ile hali zinabadilika, kuwa idadi ya wale wenye kuswali swala tano inapungua, darasa nguvu zake ziko pale pale, tuseme zakosa nguvu, lakini zakosa mustamiuna vile walivyokuwa wakisikiliza mwanzo wa Ramadhani. Hili ni jambo ambalo indalla ala shay'in, yajulisha namna gani kudumu katika mambo ya kheri ni jambo ambalo ni zito. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, khudhu min al-amali ma tutiquna fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Napenda kuwasema maneno haya sana kwa sababu we mwanadamu, kabla ya kufikiria kuchoka, fikiria yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea katika maisha. Lao Mungu naye pia angekuwa anachoka kama vile wewe unavyochoka, saa hizi tungekuwa wapi? Haya maisha, ndugu zangu Waislamu, ni mafupi sana. Yatakana tuyatumie namna yalivyo mafupi ili kuchuma yale ambayo yatatusaidia pamoja na ufupi wa haya maisha. Ndiyo Ramadhani ambayo imesonga mpaka leo tuko tarehe 20 kama sikosei. Hizi siku zilivyokwenda, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ayyama ma'dudat, masiku kidogo sana yenye kuhesabika. Haya masiku yenye kuhesabika, leo tuko 20, bado siku 9 au 10. Na ikiwa ni siku 9 ni wiki moja na siku 2. Na maneno masiku haya ambayo yamebakia tuliyoyahesabu na ambayo yako mbele yetu ni sehemu katika maisha yetu. Mwezi wa Ramadhani ni sehemu katika maisha yetu, kwa sababu itakuja Ramadhani kama Ramadhani namna gani, mambo vipi umeipatiliza ile Ramadhani? Je, umeipoteza Ramadhani yako kwa mambo ya kiupuuzi au umeitumia vizuri Ramadhani yako kwa ajili ya kupata yale mambo ambayo yatakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio yule mmoja alipoona wanadamu wanaishi katika dunia hii, masiku yanasonga na vitendo vyao ni vile vile havibadiliki, akajaribu kutoa naswaha akasema, mala dahru wal ayyamu wadhambu hasilun wajaa rasulul mauti wal qalbu ghafilun naimuka fi dunya ghururun wa hasratun wa aishuka fi dunya muhalun wa batilun. Anasema mala daharu, zimepita zama, wal ayyamu, na yamepita masiku, wadhambu hasilu, lakini huyu mwanadamu bado dhambi yake iko pale pale yapatikana, dhambi yake iko pale pale haijaletwa toba, dhambi yake iko pale pale bado yafanywa. Wajaa rasulul mauti, na akaja malaika wa mauti, walqalbu ghafilu, kwa bahati mbaya na moyo pia nao umeghafilika. Mtu yuko katikati ya starehe zake, mtu yuko katikati ya kughafilika kwake.
Mtu yuko katikati ya mambo mengine ambayo anashughulikia, siyo yale ya kumweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaa rasulul mauti wal qalbu ghafil, na moyo umeghafilika kabisa. Leo Ramadhani imesonga, imefika siku 20 na moyo bado umeghafilika, na pengine mtu hajazinduka, siku 20 zimeisha. Hebu nijitafanyie tathmini, katika hizi siku 20 nimesoma juzu ngapi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama si juzuu, nimesoma sura ngapi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, nimesimama tarawehe ngapi? Je, nimekaa vikao vya darasa siku ngapi? Nimejifungia msikitini siku ngapi? Angalau na mimi nikatuliza tu akili yangu, nikasema wacha nikae msikitini nisikilize maneno ya Mwenyezi Mungu, wacha niachane na maskani, wacha nichukue Qur'ani angalau nisongeze songeze na mimi Qur'ani, wacha na mimi nikae nimwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilete istighfari. Wacha mimi nikae nielekee mbele ya kibla nimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimswalie mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku zimepita, na ikiwa siku zimepita, yatakana mtu akae, wacha kufanya tathmini ya maisha, tathmini tu ya Ramadhani. Hizi siku 20 za Ramadhani nimezifanyia nini ndani yake? Yapi mangapi mazuri niliyoyafanya? Mambo mangapi ambayo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu nimefanya? Je, katika hii siku ya Ramadhani angalau nishatoa hata kama ni shilingi 20 kwa ajili ya kutoa sadaka, nikaitumbukiza kwenye kibengi cha msikiti au nikaweka kwenye mswala ambao unawekwa pale nje wakati watu wakitoka. Kwa sababu leo katika khairati ambazo zafaa zifanyike katika mwezi wa Ramadhani, moja ni amali ya kutoa. Amali ya kutoa sio matajiri peke yake, huu utoaji ni ya watu wote. Kana Rasulullahi ajwada nnas, Mtume salama alikuwa ni mtoaji wa watu, alikuwa akitoa sana. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhana, na Mtume alikuwa akitoa zaidi sana katika mwezi wa Ramadhani. Lakini ukiangalia mahesabu ya Mtume huwezi ukamwingiza kwenye utajiri. Mtume hakuwa na mali nyingi, Mtume hakuwa na mapesa mengi. Kile kidogo ambacho Mtume anakipata yakitoa sana, kile kile kidogo alichokuwa akikipata yakitoa sana, kuonyesha kwamba huu utoaji si wa watu wenye pesa peke yake. Wewe Muislamu ambaye hali yako ni ngumu, ukampata mwenzako ambaye hali yake ni ngumu kukushinda wewe, ukatoa 50 yako ukampa, wewe ushaingia katika wale wenye kutoa. Wewe Muislamu ambao hali yako ni ngumu, huna mapesa, lakini uko na kidogo mchele kidogo, ukoona kuna mwingine yuhitaji, ukauganya ule ule mchele wako, ukagawanya ule ule unga wako, ukamsaidia na mwingine, ushaingia katika watoaji. Hivi ndivyo namna Mtume salama alivyokuwa akitoa kile kile kidogo chake alikuwa akikitoa. Ndiyo maana sisi kama Waislamu yatakikana tuwe na mahesabu kama haya, mahesabu ya kufanya khairati mbalimbali. Ujiangalie hizi siku zilizopita katika mwezi wa Ramadhani. Je, swala zangu naziswali namna gani? Je, kiraa yangu ya Qur'ani, nilikuwa nikisoma Qur'ani kweli? Je, nilikuwa nikimtaja Mwenyezi Mungu? Je, nilikuwa nikileta istighfari? Je, angalau nishawahi kutoa? Kama hujafanya mambo kama haya, waweza ukatadarak hizi siku ambazo zimebakia ukafanya kitu kizuri. Lakini kama mtu hatakuwa na mahesabu haya, Ramadhani itaenda na asirekebishe, na akawa yeye wafurahia kwenye Idi, Lakini kumbe siku zake za Ramadhani zimepita kwa namna ambayo si nzuri. Ndio maana akasema kwamba wajaa rasulul maut. Mwanadamu anapoghafilika kujifanyia mahesabu katika vipindi bora namna hii, maisha yake huenda mpaka ikafika na ile siku ya mwisho akampata yule malaika wa mauti, anakuja kama mashambulizi ya kushtukiziwa, yani kama kwamba umeshambuliwa ghafla, unaonekana kwamba wewe yule malaika wa mauti anakuonea, amekuja siku si zako, amekuja wakati si wako. Yanakuja yale mambo ya Kiswahili, wewe utakufa siku si yako. Hakuna mtu ambaye yuwafa siku si yake, hamna kabisa. Kila mtu siku aliondoka duniani hiyo ni yake, iwe barobaro, iwe mtu mzima, iwe kijana mdogo, iwe nani iwe nani, hakuna mtu huenda siku ambaye si yake. Sasa siku ile mtu ameghafilika mpaka malakul mauti akamwingilia, huwa anaonekana kwamba anakufa siku si yake, kwa sababu ya kuwa yeye ameishi kwenye mughafala mpaka yuondoka duniani. Ndio akasema mshair, wajaa rasulul mauti walqalbu ghafilu. Mwanadamu anaghafilika, anaishi maisha ya kutoangalia mbele mpaka siku ile anajiliwa na mauti na moyo umeghafilika. Ndio akatukumbusha akasema, naimuka fi dunya ghururun wa hasra, haya maisha ya duniani, neema ziliyoko duniani, ghururun wa hasra, ni neema za kuhadaa na ni hasara mwisho wake. Neema hizi ndogo ndogo tulizo nazo, hata wenyewe katika wale mufasiruna wa Kiswahili wanasema neema ndogo ndogo. Kwa nini natumia kilima hicho neema ndogo ndogo? Hapa duniani hakuna neema kubwa kubwa, zote hizi neema ndogo hizi. Wewe umepaki nje ya nyumba yako Mercedes Benz, hiyo neema ndogo sana, si neema kubwa. Una kijumba chako kizuri cha ghorofa, hiyo neema ndogo sana, si neema kubwa. Una mamilioni ya pesa kwenye account, hiyo neema ndogo sana, si neema kubwa. Naimuka fi dunya ghururun wa hasra, neema ambazo ziko kwenye dunia, neema ulizopewa katika hii dunia, ghururu, ni neema za muda mdogo, ni neema ambazo ni hasara ikiwa mtu atazitegemea neema kama hizo. Neema ambazo hata kama unazo uzichukulie kuwa Mwenyezi Mungu amekupa ni amana utumie akhira. Bimaana kwamba Mwenyezi Mungu akikupa senti, amekupa ni amana ununulie senti hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyofanya salafu na swale. Maswahaba waliopewa mali, walipewa mali, walikuwa wakizitumia mali zao kutafutia radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maswahaba ambaye alikuwa ana nafasi kubwa katika maisha yake, moja ni Abdurrahman bin Auf. Alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na mali nyingi, ni mtu ambaye ashawahi kutoa mali kweli kweli mpaka akabashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Abdurrahman bin Auf ataingia peponi kwa kusota. Kwa kusota ina maana kwamba kusota Kiswahili ni kutambaa, bimaana kwamba ye ataingia peponi kwa kazi kubwa, kwa sababu pamoja na wema wake na uchamungu wake ana mali lazima zihesabiwe. Min aina iktasabahu wa fima anfaqa, hizi mali amezituma kutoka wapi na amezitumiaje? Na Abdurrahman ndio yule alikuwa akitoa kiasi hicho. Wakati alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiyatembelea majumba ya wake za Mtume, akiwapatia, amewawekea infaki maalumu, akimpatia kila mwanamke katika wake za Mtume riali 40,000. Hiyo si pesa ndogo. Zama hizo riali 40,000 ni pesa ambazo kwa kuzifikiria kwa hesabu ya leo ni kama kumpa mke mmoja wa Mtume milioni 40.
Pesa nyingi sana. Lakini pesa hizo walizokuwa wakipatiwa pia wake za Mtume walikuwa wakiishi maisha starehe. Wakati mmoja ziliingia pesa hizi kwa nyumba ya Mama Aisha radhiallahu anha, na yeye amefunga. Mama Aisha akiwa yeye amefunga, basi zile riali 40,000 akazitoa sadaka zote, zikawa zilipoingia yatoa, mpelekee fulani mhitaji, mpelekee fulani mhitaji, zikafungwa fungwa kwenye vijitambara, vikawa zatolewa zile pesa mpaka zikatoka zote, na yeye amefunga, akasahau kuwa yeye amefunga, kuna futari yatakakuliwa jioni. Ile pesa ya mwisho ilipotoka ishaenda, aliporudi amuuliza kijakazi, je, kuna chochote ambacho tufanye futari? Kijakazi amwambia, ya umma almu'minin, zimeisha, hakuna kitu. Pia ungenikumbusha basi tukajibakishia. Angalia yeye mwenye kutoa hata amesahau kuwa yeye wataka abakishe. Lakini njoo leo pengine iwe ni mimi nimepatiwa na mmoja katika matajiri, ustadh, chukua hizi milioni 3 uangalie Waislamu wasiojiweza muhtajina, uwagawanyie. Kwanza nitapiga kama fungu la milioni 2 na ificha hiyo mahali, ile milioni 1 ni muangalie hadha al-akhas, huyu ni mtu mahususi wangu, nimpatie kingi. Yule mwingine nampunguzia kidogo, yule mwingine hiyo hiyo milioni 1 tena inaenda kubaki kwa namna hiyo, yule 1,000, yule 2,000, yule 5,000. Nikiangalia nimewamaliza wale ninaowajua, bado pesa ile nao na milioni 2 iko kando haijatumika. Haya ni mahisabu twajiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Sayyidatuna Aisha anaitoa pesa mpaka yeye mwenyewe waghafilika kuwa yeye amefunga. Huyo ni mtoto wa mtu ambaye wakati yeye mwenyewe ni mtoto mdogo alikuwa akimshuhudia babake, inapokuja swala la kutoa anatoa zote, mpaka akiulizwa anauliza anasema abqaitu lahumullaha wa rasula, nimabakishia Mungu na mtume. Sayyidina Abubakar ashatoa namna hiyo, na kina Aisha ni watoto wadogo wanauona utoaji wa babake. Mtoto hujifundisha kutoka kwa babake. Mtoto akimwona babake ana tabia kutoa, basi naye pia akitoa, akiwa mkubwa atatoa. Nimemwona babangu akipeana sadaka. Babake saa nyingine anamtuma, ndio wanavyuoni wa tarbia wanasema saa nyingine yatakana umtume mtoto wako mpelekee yule. Ile mtoto anasoma kwamba kile ambacho anapatiwa kumpatia mtu, yule mtoto anachukua kuwa kumbe kule kuna kutoa. Babangu mwenyewe ashanipa kitu nimpe fulani, au ni hata kama hamjui jina yule aliyempa, lakini amechukua tarbia pale. Ndio Mama Aisha kama vile alivyofanya babake, alivyotoa mpaka ikawa alipoulizwa amesema abqaitu lahumullaha wa rasula, mpaka Mwenyezi Mungu akateremka aya juu yake, akateremsha aya juu yake akisema wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa bitighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Sayyidina Bakar hakutoa kwa ajili ya kusifiwa, hakutoa kwa ajili ya kuambia yeye ni mtoaji sana, hakutoa kwa ajili ya kutafuta makana na sharafu mbele ya Mtume, alitoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akasema wala saufa yarda, hakika atakujaridhika mbele ya Mwenyezi Mungu itakapofika hiyo siku. Na saufa kwa Mwenyezi Mungu ni hakika, si kubahatisha. Wala saufa yarda, hakika Sayyidina Bakar atakujaridhika. Na Mama Aisha alitoa mpaka ikawa yeye amefunga, amesahau kuwa yeye amefunga. Hawa ndio watu ambao walikuwa wakifuatilia mambo ya kheri. Sahaba Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikuwa ni mtoaji kiasi kikubwa, mpaka yeye pia wakati wake anaandaliwa chakula na mke wake, Ikifika magharib, akiangalia vile vyakula analia. Mimi na wewe tunapotengenezewa mapochopocho na wake zetu tushawahi kusikitika. Umeona maini pale yanakuangalia yamekangwa sawasawa, kuna kuku umechomewa pale, kuna tambi, sijui kuna chapati na maharagwe mazuri, kuna nini kuna nini. Futari zile zikakusikitisha kwamba mimi nala hivi, kuna wengine ambao labda futari yake ni sima na sukuma. Pengine mtu hata futari hana. Pale msikitini akipata zile tende na vile vitu vya kung'ang'ania vile, ndio basi khalas, futari ndio imeenda namna hiyo. Yeye Abdurrahman bin Auf, chakula kimepikwa, yatoka michozi walia, mimi nala namna hii. Na kuna ashabu sufa ambao walikuwa wakilala msikitini hawajui watakula nini. Akasema ndugu yangu Mus'ab bin Umair aliishi kwenye familia ya kitajiri, lakini aliposlimu akawa fakirun, fukara kiasi ya kuwa siku alipofariki akifinikwa sehemu yake ya juu, miguu iko nje, akifinikwa miguu, kichwa kiko nje. Na huyo ni mtu ambaye lau kama ataenda na yale maisha, alikuwa ni mtu ambaye ametoka kwenye royal family za watu wa Maka. Sasa Abdurrahman bin Auf alikuwa akiwakumbuka wale ambao wamekosa, akitoka michozi, hafurahii futari ambayo yuwaila. Ndio yule ambaye amepata bishara. Na unapotaja wale asharatul mubashirina bil janna, ndani yake yuko Abdurrahman ibn Auf. Kwa hivyo mambo kama haya, ndugu zangu Waislamu, ndio tukaambiwa naimuka fi dunya ghururun wa hasra. Zile neema ni ghurur, ni neema ambazo tumeambiwa ni neema za kughuri, neema ambazo tukizipata takana tuzishike vizuri na tuzitumie vizuri. Sijasema kwamba mtu akipata mali za duniani asijenge wala asiishi mahali pazuri wala asiwe na kipando kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliposema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi yule ambaye ndani ya moyo wake ana wizani wa dharra kutokamana na kibri. Maneno yale yaliwashtua maswahaba, walifanya kama kuelewa labda ni kutokula vizuri, ni kutovaa vizuri, ni kutoishi kwenye nyumba nzuri, ni kutokuwa na kipando kizuri, ijapokuwa si zama za magari, lakini kuna watu wapenda kupeleka mafarasi wazuri, farasi ambaye ametandikwa vizuri. Mtu anataka kupelekwa kupanda juu ya ngamia aliye na afya mzuri. Mwingine ataka kuvaa kanzu safi na kiatu safi. Makubadhi zama za leo ndio viatu vya zama zile, au hofu zile, yani kiatu kizuri. Wengine mtu ataka kula vizuri. Sasa likaja suala kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, kuwa na kibri ni kuvaa vizuri au kupanda kipando kizuri au kula chakula kizuri? Mtume akasema la, inna Allaha tayyibun, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na apenda mazuri. Kibri siyo hicho. Maana akasema ya Rasulullah, mmoja wetu anapenda kuwa na kiatu safi, kiatu kizuri, apenda kuwa na kanzu nzuri, pengine avae kofia, ile kofia yenyewe labda ni 50,000. Sasa mtu ambaye anataka kuvaa namna hiyo, je, ni kibri? Mtume akasema sio hivyo. Alkibru batrul haqi wa ghamtu nas, kibri ni kuidharau haki, ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Unajua hii ndio haki, wewe ukaikataa ile haki, hiyo ni kibri. Lakini kibri haiko leo, zama za leo, kama mtu apeleka gari yake, wale ndio wenye kibri wale, itakuwa waitumia hadithi ya Mtume vibaya. Mtu ajenga nyumba ya ghorofa, kibri, angalia, kwani lazima aishi nyumba kama ile?
Mtu amevaa, hawezi kuvaa nguo bila pasi, kasema kibri. Maswahaba hawakuvaa nguo za pasi bwana. Unapeleka maana kwingine, lakini kibri ina maana nyingine. Lakini tukiwa na vitu kama hivyo visisababishe kuwa na kitu ndani ya moyo. Wewe wapeleka gari yako, usimdharau ambaye watembea kwa mguu. Wewe waishi kwenye nyumba yako ya thamani, usimdharau jirani yako ambaye yuko kwenye nyumba ya Kiswahili. Wewe ambaye umepatiwa hadhi ya mali, usimdharau yule ambaye ni maskini. Katika hali kama hiyo, mtu akiishi namna hiyo, mtakuwa mtu anaishi katika zama za leo, lakini waishi katika maisha yale yale walioishi maswahaba, kwa sababu maswahaba hawakudharauliana kwa sababu ya neema za kidunia, bali walikuwa wakitukuzana. Ndiyo maana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kuondosha yale masala ya watu duni, akamuita Sayyidina Bilal Sayyid, neno ambalo leo limeleta utata mkubwa. Eti ukasema Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anashtuka. Ndio maana baadhi ya watu wakiomba dua wakimaliza anasema sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallallahu ala rasulina Muhammadin, lakini kusema wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin mtu anashindwa, eti kwa sababu kuna maneno as-sayyidullahu, Bwana ni Mungu. Ikiwa leo neno as-sayyid na hadithi hiyo iko as-sayyidullah, hata kama iko hadithi hiyo kwa mfano, haijakataa kusema mtume kuwa ni sayyid, kama rabbun, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini rabbun katika lugha ya Kiarabu ni kila mwenye mamlaka. Wewe ndani ya nyumba unaitwa rabbun, ndani ya nyumba yako wewe ni rabbu. Ndio yule baba anaitwa Rabbul Bait. Ndio yule mshairi akasema nini? Idha kana Rabbul Bait, je, ni Mungu huyo? Idha kana Rabbul Bait bitabli dhariban, ikiwa yule baba mwenye nyumba bitabli dhariban, yapiga ngoma ndani ya nyumba yake. Fala talumisubiana fiha ala raqsi, basi usiwalaumu watoto kucheza. Kwa hivyo neno sayyid ni neno ambalo la kawaida sana kwa katika maneno ya Kiarabu. Ni kama vile leo huku kazini wale mabosi twashindwa kuwaita kwa majina yao, na wajua bosi wako yaitwa Omari, yaitwa Ali, yaitwa Saidi, yaitwa Muhammad, lakini usema bosi Muhammad, bosi Umari, bosi Ali. Kwa nini usiseme tu Ali kavu bosi? Pengine ndani ya ofisi kuna ma managers watatu, wote mwawaita bosi. Bosi mkubwa, bosi mdogo, bosi Ali, bosi nani, naitwa na bosi nani, director. Waitwa na bosi yule mwenyewe top director. Kwa nini usimtaje jina lake? Yaani waona wenyewe haingia akilini, ni ukosefu wa adabu yule boss kumuita jina lake. Kida pale yes boss, wamwambia yes boss. Haumuiti tu hivi hivi kwamba ehe, nimekuja Omari, wasemaje? Kwanza waona kazi yangu yenyewe naitia hatarini. Wamuita yule Omari, bosi wako ambaye aitwa Omari, umuita Omari. Ehe, umeniita, nasikia umeniita, wasemaje Omari? Au bwana Omari wasemaje? Yule bosi jicho atakalokupiga siku nyingine hutairudia. Kama hukuvutwa kazi siku hiyo, lakini siku nyingine usema ile neno yule bwana halitaki. Ndio maana watu wamuite bosi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa sayyid, lakini hiyo sayyidi ya mtume tuiache kando. Angalia vile maswahaba walivyoheshimiana. Wacha masala ya mali mpaka masala ya kawaida. Ndio siku moja Saidina Umar alipokuwa akielezea namna watu walivyojitolea kupambana na masala ya unyonge usipatikane zama zile Uislamu ulipoingia, anaelezea habari ya Saidina Abubakar kuwanunua wale watumwa, kuzitumia mali zake kwa njia nzuri. Akawa Saidina Abubakar yeye Mwenyezi Mungu amemtunuku mali. Yale mambo ambayo wale dhuafaul muslimina waliyapitia ya kuadhibiwa na kuteswa Kwa sababu ya la ilaha illa Allah, Sayyidina Bakari ikawa yatoa mali yake wawanunua wale watumwa wawe huru, wasiteswe na wale mabosi wao, kwa sababu ya kuwa wao wameingia kwenye Uislamu. Mmoja ni Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni mtumwa wa Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf akawa yamtesa, yawapa wafanyikazi na watumwa wengine wa pale Maka wamfanyie makosa na maudhi na adhabu za kila sampuli kumfanyia Bilal. Bilal akanunuliwa na Sayyidina Bakar, akawa yuko huru sasa, hayuko kwenye tena mikono ya Umayya ibn Khalaf. Alipokuwa akisimulia stori hii Sayyidina Umar akasema, Abu Bakrin sayyiduna wa ataka sayyidana. Sema Abu Bakar ni bwana wetu, ni mtukufu wetu, wa ataka sayyidana, na akamnunua mtukufu wetu Bilal na akamwacha huru. Angalia, alimuelezea, alimtaja Bilal, hata hakumtaja kwa jina, akasema wa ataka sayyidana, akamwita Bilal sayyid. Hayo ni maisha ya kawaida. Ndio maana wale maswahaba hata wale waliokuwa na mali walikuwa na heshima kubwa kwa watu ambao hawakuwa na zile mali. Ndio pale Maka unaweza ukakuta, au maswahaba pale Madina unaweza ukakuta maisha haya wale ambao pia wao walikuwa hali zao ni ngumu, ilikuwa wakistirika kiasi kikubwa kwa sababu ya zile heshima walizokuwa wakipeana. Naimuka fi dunya ghururun wa hasra wa aishuka fi dunya muhalun wa batil. Vile vile kuishi katika hii dunia, ndugu zangu Waislamu, ni muhali na batil. Hii dunia kuishi ni muhali na batil. Maana yake kuishi, twaishi hivi sasa, lakini kuishi milele ni muhali. Hakuna jambo ambalo, hakuna ambaye ataishi hapa duniani milele. Bila shaka kila mmoja yuko kwenye mipango ya